Karibu Gilly Bonny Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.
E bwana, mbunge wa Kigoma mjini anaitwa Zitto Zuberi Kabwe ambaye pia ni kiongozi mkuu wa chama cha ACT Wazalendo ameendelea kukosoa serikali kupitia mtandao wake wa kijamii. Safari hii amezungumzia ile kauli aliyoitoa Mheshimiwa Rais jana wakati akizungumza na Jumuiya ya Walimu Tanzania. Utakuwa na kumbukumbu nzuri, Rais alisema kwamba hali ya Benki ya Walimu Tanzania si nzuri sana na iko katika ile list ya benki ambazo huenda zikafutwa Tanzania kwa sababu haifanyi vizuri sana katika soko. Sasa kufuatia kauli hiyo ya Rais, Zitto ameamua kuibuka kwenye Twitter yake na kumjibu Rais kuandika, hii ni benki binafsi tena imeorodheshwa katika soko la hisa. Rais sio gavana wa benki kuu. Washauri wa rais, muelezeni rais kuwa aache kauli za kuingilia taratibu ili hali kuna regulatories wa masoko hayo. Benki ya Walimu imeanza vizuri sana. Rais asitie mikono, sio benki ya serikali. Sasa utakumbuka rais alisema kwamba Benki ya Walimu haifanyi vizuri na kuna uwezekano ikafutwa, akidai benki hiyo haikopeshi walimu, inakopesha wafanyabiashara. Kufuatia kauli hiyo ndipo Zitto akaamua kumjibu rais. E bwana, kwa habari nyingine kama hizi tafadhali hakikisha kwamba unabofya kitufe cha subscribe Gilly Bonny Online TV, una like na kucomment, na hii itakusaidia wewe kuweza kupata habari nyingine kama hizi kwa wakati na haraka zaidi.